Zaidi ya shilingi bilioni 9.9 zilizotolewa na Benki ya Dunia zinataraji kutumika katika ujenzi wa barabara za kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 9.8 katika manispaa ya Musoma mkoani Mara, na hivyo kusaidia wakazi wa manispaa hiyo kuondokana na adha kubwa inayotokana na ubovu wa barabara. Zoezi la utiaji saini mkataba wa ujenzi wa barabara hiyo umeshuhudiwa na mkurugenzi na meya wa manispaa ya Musoma wakiingia mkataba na mkandarasi wa kampuni ya Kitanzania Nyanza Road Works ya jijini Mwanza. Ahmad Nandonde ameandaa zaidi taarifa hiyo.
Barabara hiyo itakayojengwa na mkandarasi wa kampuni ya Nyanza Road Works inataraji kuanza Aprili 22 mwaka huu na kukamilika miezi 18 baadaye. Inataraji kuondoa adha waliokuwa wakiipata watumiaji wake, hususani katika kipindi cha mvua.
Baada ya kukamilika kwa mradi huu utaleta mabadiliko makubwa katika muonekano wa mji wetu. Utaona unakwenda kuchukua maeneo yote ya mji hapa katikati, ikiwa ni pamoja na eneo lile ambalo limesumbua muda mrefu la barabara ya Mutex Buhare
lenye urefu wa kilomita 9.8 kwa gharama ya bilioni 9.9.
Naye mkuu wa wilaya ya Musoma akamtaka mkandarasi kukamilisha ujenzi huo kwa muda mwafaka, ikiwa ni pamoja na kuzingatia viwango vya ubora kulingana na mkataba unavyoonyesha.
Kisha kwamba unafuata mkataba. Kuna siasa zipo kwa wakandarasi. Baada ya kusaini, kesho anakuja na amendment. Tumekuta mawe makubwa, sehemu inavuja sana, sasa tupunguze saizi ya barabara na kadhalika, tusipunguze saizi ya mitaro. Hapana. Utakuta watu wametolewa Bukoba, wametolewa Dar es Salaam kuja kufanya kazi ambazo wanaweza wananchi wa Musoma.
Madiwani nao wakatoa neno la shukrani kwa niaba ya wananchi wao.
Lami hii itatusaidia kiafya, kimazingira na kimaendeleo kuhakikisha kwamba mji wetu unapitika na unavutia kulingana na miji mingine hasa katika kanda yetu ya Ziwa.
Wananchi wa Musoma mjini hususan sehemu ambazo barabara zitapita wasiweke kikwazo cha aina yoyote ile. Kama kuna kikwazo basi waweze kukiondoa.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.